Habari, kwa majina naitwa Crescentia Mshobozi, mimi ni mmoja wa waanzilishi wa Viable pamoja na mkurugenzi mkuu wa Mbegu Bora Biotech Farms na ninapatikana Arusha. Mimi pia ni mkulima na mtafiti.
Kilimo ndo uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania, na leo tutaongelea kilimo. Karibu sana Crescentia, I hope nimepatia jina lako.
Yeah, watu wanakosea lakini it's okay. Crescentia, you can call me Koku.
Koku.
Yes, it's Crescentia Mshobozi.
Crescentia.
Yes, lakini my tribal name ambayo wengi wanaijua ni Koku.
Okay. Koku.
Yeah.
Ni tribal name. I was about to ask where did Koku come from.
Yes. It's a tribal name ambayo tunapewa every from the families na pia like it's like a tradition kupewa jina. So as a firstborn mimi jina langu ni Koku.
Ambao maana yake ni nini?
Koku is just a short form, kwa hiyo mimi naitwa Kokuhirwa. Yeah, Kokuhirwa. Maana yake mwenye bahati.
So unafanya kilimo.
Yes.
Very rare kuona kijana akiamua kujikita kwenye kilimo. What inspired you kuamua kuweka muda wako kwenye kilimo?
Mimi ni mtoto wa wakulima. All my parents are wakulima na I'm a third generation, yani kizazi cha tatu ambacho kiko kwenye kilimo, yeah.
Cha kilimo.
So nimekuwa nikiona wazazi wangu wanafanya kilimo. Mmoja ni mtafiti kabisa, mwingine anafanya organic farming ya kahawa. So I've been growing, yani nimekuwa nikiwaona, kwa hiyo my inspiration comes from them. Yeah.
Since you were young ulikuwa unasema unaona unaingia kwenye kilimo.
Since young, yani nimeenda na bibi shambani, tumepanda miche ya maparachichi, papai, fruits, inaitwa fruit agriculture, yani farming. Yani unafanya fruit farming kuanzia maparachichi, mapapai, ndizi hasa hasa, kwa sababu mimi ni mtu wa kanda ya kule Bukoba, kwa hiyo nimefanya sana hiyo. So from grandma, wazazi na mimi. So that's the inspiration that comes from.
Okay. Basi una experience ya kilimo cha muda mrefu sana.
Yes, experience ya miaka 20 plus. But professionally, like ni kuingia kwenye business ndo 4 years. Yeah.
And from this 4 years, in an overview, unaweza ukasemaje kilimo, faida ulizozipata mpaka sasa hivi?
Okay. Kabla ya miaka 4, like ile kilimo ambacho nilikuwa nafanya ni kile cha farm to table. Yani unalima for family, tule, yes, cha nyumbani.
Cha nyumbani tu.
Alafu we didn't do as a business. Yani kuuza, or calculate operation costs. Hapana. So for 4 years ndo perspective yangu ilikuwa like in business. Sasa tunafanya farming for business, not for consuming. Yes, so niseme sio profit kwa sababu pia nimepata hasara. Nimepata hasara, but ninachukulia kama ni masomo.
Yeah.
Yeah, so at least for, niseme tu for 2 years ndo hapo faida nimekuja kuiona.
Okay.
But the other two it was struggling kwa sababu sasa ilikuwa ni mindset, yani kama mindset shifting.
Yeah.
Najua farming, nilikuwa naona like you do it for leisure, alafu old people used to do it.
Yeah, I mean that's the thing. Ndio maana nikasema kijana.
Yeah, like old people, yes, like, and then if you do farming and as a farmer, people take you as you're a poor person. Kwa sababu most of the pictures that zinakuwa displayed ni watu wa zamani afu poor people. Yeah, agriculture is not taken as a like profession, kama nikusema kama daktari.
Poor people, yeah.
Like daktari, like, oh, you're so cool na nini. But a farmer, no, yeah, like it's not a vibe. Especially for we Gen Z. It's not the vibe ambapo unaweza uka bring it on the table and have a conversation.
Exactly.
"Hi, I'm a farmer."
I'm a farmer.
Yeah, farmer. Okay. Yeah. Lakini mtu mwingine akisema, "I am a content creator." Okay, this is fine. Yeah, this is so good.
Eh?
So mindset shifting ilianza nilipo join World Vegetable Center, ambapo ndo wana program ya kuchange, yani kufanya kilimo professionally na kilimo biashara. So for the first time nilikuwa najua, kumbe unaweza ukapata profit in farming. Although I'm a daughter of a farmer, lakini sikuweza kuweza kujua. So from that program it took like one year ndo sasa nikaingia professionally sasa as a professional. Kwa hiyo now nasema I'm a professional farmer.
And I'm not shy. So it was a like aha moment for we people ambao tulijoin kwenye hiyo program kufahamu operational cost, market, afu mazoea pia, ambapo like as a farmer, yani ni unaamka unasema, "Ah, mi nataka kulima kitu fulani." So when you're in business, you have to go to the market, you search your market, ujue trends, ujue season, yani you have to know what you're doing ili ukirudi shambani you can get profits. Otherwise it's a loss. Kama hautaweza kujua market yako, ni loss kubwa.
Hasara.
Yeah, it's hasara kubwa sana.
Okay, kabla hujaingia kwenye technical ya kilimo and all that, baki hapa hapa kwenye personal kidogo. Kama ulivyosema, when you were starting off ulikuwa shy, right? Like you didn't feel cool ukisema bana mimi nipo kwenye kilimo.
Yeah.
How did it affect you kwenye kukua kwenye kilimo?
Affected like nilivyo kabla sijaanza.
Kwamba labda ulikuwa tuseme kuna mtu kabisa unaona huyu ana potential kunisaidia, ila ulikuwa una kilimo ah, ah. Ulikuwa na moments kama hizo au situations kama hizo?
Yes, like I regret somehow because as a girl, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wananishangaa, a woman alafu unafanya farming, bado mindset, yani there's this stereotype about farming. Yeah, na najuta kwa nini nilishindwa ku take a shot, ambapo kama ningekutana na investor ningemwambia kwamba 1 2 3 nafanya hiki. But I have to introduce because I am also a biotechnologist. Yeah, nina degree ya biotechnologist. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda na hiyo I'm a biotech, so people, they can listen. Yeah, like, "Oh, so you are something, yeah, you are in tech, you know what." But when you say you're a farmer, like, ah, hauna kitu cha innovative, yani, "Oh, okay, you're doing farmer," like, "Oh, you're so good. Oh, kumbe, okay, hongera." Lakini mtu anakuona kama una struggle.
Ah, kama unapitia changamoto.
Yani like, yeah.
That was the last resort.
So I was like, okay. It was hard, but then na ile program ndo ilinifanya like, okay, you know what? All the conversation, hata nikikutana na watu, hata nikiwa nasafiri, nawaambia tu, "Hi, my name is Crescentia, I'm a farmer." Bas. I don't want to say sijui nina kitu fulani. No, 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 I'm a farmer. And then you see somebody anavyo kuongelesha after there, like nini, lakini anakwambia, "But you don't look as a farmer." Yeah.
How does farmer supposed to look like?
Yes, like, you know. So it was a struggle, but you learn from your mistake. And then, we are growing up and kulikuwa kuna mentors ambao wanakusaidia. So yeah, it was not bad. I'm still learning.
Zile miaka 2 za hasara, was it during the program, ilikuwa ni after?
Ah, tulikuwa tumemaliza after.
After.
Yes. Yeah.
Okay. Reflecting back, unaweza kusema ni changamoto gani zilizofanya wewe upate hasara ambazo ukajifunza sasa?
Okay, so first ilikuwa kutokujua. Kwanza tulikuwa tumeshapata ile program, so like you have to go to the reality sasa. Alafu hii program sio kama ile ambayo unachuo unachukua theory, it was like a practical program kwa sababu tulikuwa tuna exposure pia. So at first, unajua ile unaambiwa unapata shamba, then unalima, like unapewa kuna zile formula utafanya 1 2 3. Lakini sasa ukipata shamba and then kuna theft and then you have to negotiate and then yeah, it was so draining at first. So kuna vitu ambavyo in farming hawakuambii, and then you go to the field unasema, "Oh my God, kwa nini sikujua?" So kuna in Tanzania mtu akiwa anakuuzia shamba, you have to go, you have to meet the people who are there, like you have to learn their tradition, kwa sababu wale ndo watakupa tips on how to survive there. Otherwise utaibiwa sana. Kwao niliibiwa. And kitu cha pili ni mambo ya climate change. Yes. So everything was set, but then mvua zikazidi. So zikaharibu. So yeah. So ile operation costs, alafu mavuno yakawa madogo na hela ikaja ndogo. So it was hasara. Kwa hiyo kwa miaka yote ilikuwa ni kustudy kuanzia climate, bado season za kuuza, masoko, kutafuta contracts. Yeah, so it was the learning. Sitosema ni hasara, but it was a learning seasons.
Learning season, yeah.
Yeah.
Una learn, alafu ukiwa a farmer, yani una ile motion kwamba this too shall pass. Kwa hiyo like msimu huu umekosa, msimu mwingine umepata kidogo, msimu mwingine umeongezeka profit. Kwa hiyo umepata hasara hapa, umejua ni theft, kuna nini, kwa hiyo unatakiwa next time ukirudi shambani uwe na mlinzi. Kwa hiyo kuna payment ya mlinzi anatakiwa awepo wakati unakaribia kuvuna. Maana pale ambapo umekodisha shamba kuna watu wanapita, kwa hiyo kuna watu ambao wenyewe hata kama ukiwapeleka polisi au peleke, yani watafute, yani they'll see that they will come to the farm na wanachukua na hautawafanya chochote. Yeah, you're a woman, kijana, wale wamekaa miaka na miaka, kwa hiyo wanajua na wanakwambia hizi ni ardhi zetu. Kwa hiyo mtu anaamka anaingia shambani kwako anachukua. So yeah, so that's bad.
Okay, of course siku hizi unadeal vipi nao watu wanaokuja na kuchukua?
Ah, kwa kweli ni investment ya mlinzi kwa anakuwepo pale, yeah. Kwa hiyo mtu akiwepo pale at least there's a discipline kwamba hey, una mlinzi pale, kwa hiyo please, yeah, usije. Kwa hiyo ni ile vile tu vidogo tu ambavyo tulijifunza for those 2 years, yani wakati kama una shamba ya kukodisha lazima uweke mlinzi. Yani hiyo hata nitawaambia vijana wengine, kama unachukua mashamba ya kukodisha weka mlinzi, otherwise nunua shamba yako uweke yeah, fence kabisa, yeah.
Fence kabisa. Okay.
Yeah.
Learning season hiyo. Most of the people wakipitia learning season wanakata tamaa.
Yeah.
They jump to the next thing. What kept you pushing?
I think so what kept me pushing, kwa sababu nilikuwa nina mentor. Yeah, we had a mentor ambaye yeye ndo alikuwepo kutu keep on, like you have to go on. Hii nayo inapita. Nadhani hiyo ilisaidia sana. Alafu na mimi nadhani nina ile gut ya I'm not going to give up. So kwa sababu I'm a researcher, kwa hiyo researchers in science, yani unaweza ukafanya experiment hata 20 mpaka upate. Kwa hiyo ile patience nadhani imenifundisha sana kuendelea. So kwa sababu it was my second venture, before nilikuwa makeup artist. Yeah, it failed. Yeah, so in this one nilikuwa nasema no, I have to prove myself, like I have to see the result.
Kweli.
Yeah, so that and also family support. Yani mama anakuambia okay, this is new thing, this new thing side of you, sijai kuona, like let's see what the outcome. And the outcome, it has been good. Yeah, like you see, I'm here in your podcast, nipo nasafiri Rwanda, talking to the panelists. Kwa hiyo, yeah, it's good.
Hongera for the success that you're having till now.
Asante. Thank you. Thank you.
Umeongelea kwamba changamoto zilizokuwepo ni kutafuta market, mikataba and all that. So how did you approach the market na kupata hiyo market ya kuweza kuuza mazao yako?
Actually, from the program ilikuwa ni unaanzia sokoni, unaenda shambani. Yeah, that was the like a topic tulivyoanza kwenye sasa kwenye mambo ya shamba. So kwenye market tulikuwa unaenda kabisa sokoni, unaanza kuuliza. Tulienda na the team, tulikuwa tunapitia restaurants tofauti tofauti hapa Arusha, tunajua volumes ambazo zinatakiwa kwa mwezi na wanataka nini, aina gani. Kwa hiyo tulianza kwanza kwenye mboga mboga. Yeah, and then we came sasa kwenye mazao. Mazao ilikuwa sana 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 ni sokoni. Kwa hivyo mimi nilikuwa natafuta madalali. Madalali ambao wanafanya ili hizi kununua kwa wakulima, alafu wanapeleka wenyewe sokoni. By that time kwenye mambo ya logistics hatukuwa nayo. Kwa hiyo mtu akija kuchukua shambani with the farm price ni sawa. Ni ile tu tuna calculate operation cost na tukiuza kwa hizi sales inatupa faida. Yeah, so madalali kuwatafuta kwa hiyo ni sokoni, unaenda mwenyewe unaulizia. Bahati nzuri yani Tanzanians they cooperate, unamtafuta nani, anakuunganisha huyu na huyu mpaka unamjua yule dalali mkubwa. Kwa hiyo mnakaa, kama mnashindana bei it's okay. Na kuna wengine we use WhatsApp, nilikuwa natumia WhatsApp, tunatangaza na pamoja na Instagram. So people they come, hey, mimi niko hapa na hapa na hapa, so nataka niwe nataka volume ya hizi, unaweza ukasupply. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. So that's the journey, you have to go yourself mwenyewe ufanye hiyo kazi yako. Kwa hiyo it took us like a one week, yeah, kufahamu Lakini sasa a lesson ni kwamba see, it took us one year kwa sababu market umeshajua, kumbe sasa kuna zile zinazotoka West Kilimanjaro. So what we do ni we started with potatoes, viazi na maharage pamoja na mahindi. Lakini sasa misimu ya kuuza ni wewe lazima ujue, kwa sababu kwenye viazi tulifanya vizuri, lakini sasa kuingiza product kwenye soko tukakuta sasa competitors zinatoka West Kilimanjaro, zinatoka Iringa. Kwa hiyo sasa ikawa ni shida. So it was one year, another one year again kusoma. So 2 years. One year hasara, one year again ya soko. So
Pole.
yeah, so it was a lesson.
Okay. So basically ni kwamba how you do it, kabla hujaenda kulima unaenda kwanza sokoni, unafanya research yako, unaenda sasa sokoni without a contract from kwamba bana, mimi naenda kulima, ulichoniambia ABCD na kuletea, au inakuwaje?
Sokoni. Yeah. So tulipata contract ya mtu mmoja, lakini ilikuwa ni ya maharage. Baada ya kutufahamu, maana nilishinda mwaka jana Go Getters Africa. Kwa hiyo asante, ile kuonekana na nini akanifuata, hey, nafanya, yeye anafanya value addition.
Hongera.
Kwa hiyo sasa alikuwa anataka maharage. So akatupa contract ya kulima maharage. Lakini ile ya sokoni ni kwamba unaenda kustudy mwenyewe, hamna contract.
Kwenda kubahatisha.
Kwa hiyo ni kama unaenda kubahatisha kwamba like ukitarget mwezi wa tatu na ukawahi ukampelekea hawa retailers wale kama ni magenge au pale sokoni wanunua mzigo wako. Au unampigia dalali mapema kabla mzigo wa kutoka West Kilimanjaro au Iringa anachukua.
Kuingia. So basic kwenye viazi, viazi bora ndivyo vinavyotoka West Kilimanjaro na Iringa, ndio maana vinapendwa zaidi.
Yeah, na pia kwa sababu wamezoea, kwa sababu West Kilimanjaro wanalima sana viazi. Arusha not much, lakini tupo tunaingia ya vizuri. Na Iringa of course is the heart of potatoes.
Okay.
Yeah, so ili kuweza kuchip in na ni wewe tu kuleta mzigo wako mapema kabla.
Ya hao wengine.
Ehe. Alafu kwa mfano kama wenyewe ni kustudy pia Iringa, wakati wenyewe wanalima, wewe ndo mzigo wako ndo uingie sokoni.
Aha, tofautiane na
Yeah. Ehe, yani mnapishana. So it took us like one year. You have ukienda mwezi mmoja we get to know the info ya hiyo season. Yeah, there are seasons kwamba kuna mwezi wa kwanza, kuna kipindi kile ambacho ukienda sokoni sado ya viazi mpaka 6,000. Ukienda mwezi mwingine sado 3,000, 2,000. So you have to play your cards well. Otherwise,
hasara. Okay. So basic soko lako ulivyokuwa unaanza ilikuwa ni Arusha au ilikuwa ni miji mingine?
Arusha.
Arusha.
Yeah.
Okay, from my perspective nje ya biashara ya kilimo, I assume kwamba kwako wewe you have the advantage ya kuuza at a lower price kwa sababu ya logistics kutoka West Kilimanjaro na Iringa. Was that not an advantage kwako kwamba hata kama ukisema mlete kwa msimu mmoja bado dalali atakuja kwako na sio kwa Iringa au West Kilimanjaro?
Dalali is ni una build trust kwanza kwamba una mzigo, maana wale wakisha kutrust kwamba una mzigo watakuja kwako.
Ah, so bei haijalishi.
Iringa yani, kwa bei ni kwamba kuna bei ya pale farm, kuna farm na ya sokoni na zinajulikana kila shamba. Yani kama dalali akija shambani kwako kilo 100 anachukua kwa hii bei. So wewe as a farmer, kama mkulima, lazima ujipangilie. Yani advantage ya viazi ni kwamba hakikisha una mbegu nzuri ili upate size kubwa za kuweza kuuza, maana size kubwa zina bei nzuri kuliko size ndogo. So that is an advantage. Otherwise, yani uuze mzigo wako ambao zina big size and then zile ndogo uuze kwa bei ya rejareja, yani unauza kwa sado. Yeah, hiyo ndo utapata profit nzuri. So kwa farm price, kwa ile ambayo unachukua ni profitable, lakini you have to have mzigo. Yani akikipiga tu simu mzigo upo, sababu Arusha na soko hapo ni karibu, lakini Iringa he has to wait. Yeah, so advantage ni hapo, like distance, mzigo upo na yeye anaweza akapeleka na watu wakamwamini, kwa sababu wenyewe kuna wengine ambao tuko na deal nao wanapeleka mahotelini. So wakishakuwa trusted kwamba wana supply hotelini, Mzigo lazima uwe nao.
Constant.
Constant. Ukicheza vibaya na wenyewe wanakimbia, yeah.
Umeshakosa. Basically madalali wananunua kwa bei ya shambani, sio bei ya sokoni.
Yeah, kuna farm price, alafu ukifika sokoni ukienda kuchukua mzigo kuna bei ya sokoni. Yeah.
Kwa hiyo dalali anakuja kuchukua sokoni. Okay.
Wanakuja kuchukua shambani, yeah, alafu ndo wanapeleka huko.
I mean shambani, sorry. Yeah.
So it's like a long value chain. Lakini kama mkulima mkubwa ndo ana advantage sana kama amewekeza kwenye logistics, yani yeye mwenyewe ndo anapeleka sokoni. Yeah, that's an advantage. Mimi kwangu I am still in small, volume zangu ni small capacity, but for large farmers, yani kama wale ambao wamewekeza mpaka kwenye logistic, wana advantage kubwa kwa sababu anapeleka mzigo wake mwenyewe. Hamna mtu hapa anaye cut price. Kwa hiyo mimi nikitoka yani nikivuna, nasema mimi gunia yangu whatever what ni 120,000. Basi imeisha, napeleka pale, mtu anakuja kuchukua, yani 120,000 kwa sababu nimeshaweka cost yangu kuanzia ya logistic na nimeshalipa kwa kila kitu.
Imeisha.
Kwa hiyo najua nikiuza magunia yangu 50 kwa 120,000 inapata faida.
Faida fulani.
Yeah.
Pia nishawahi kusikia kwamba huwezi ukauza ukaenda sokoni ukamuuzia labda mwenye mama wa sokoni pale directly, kwamba wao ukimpelekea akwambia, "Sikia, mfate dalali, mimi sinunui kutoka kwako." Ni kweli?
Yes.
What's the reason behind?
I think so. Wamejenga community ambayo yani they are very loyal kabisa. Mimi naweza nikamuuzia labda mama wa gengeni au wale vijana wanauza chips, lakini sokoni wana utaratibu wao, hadi madalali wenyewe wana community yao. So they, yani like kama hivyo walivyosema, unaenda kwa fulani, hauwezi kununua kwako. That is the loyalty ambao wamejenga. So at a point unaona okay, so kama mkulima unaona sasa kwa nini wakulima wanakuwaga yani wanakuwa portrayed kwamba ni maskini, they can't determine their price. Anaye determine price ya kuchukua kwangu ni dalali. Unaona eh? So dalali, they are the kings of the supply chain hapo, kwa sababu yeye ni anacheza hivi, anajua hivi, yeye ndo anasupply hivi. Lakini mimi nikiwa na expand, yani nataka mimi masoko yangu niyashike mimi mwenyewe. Najua kwamba soko fulani au hotelini au contracts. Mimi na sasa hivi ndo tuko hapo kwenye contract, like hoteli fulani na contract ya miezi 6, nitakuwa na supply volume ya ngapi. That is better. Lakini sokoni they have that community. Ukija kuingia wewe umechukua nguvu. So that's true.
Na do you think it's a good thing kwamba kuwe kuna hiyo strength ya kwamba dalali ndo ana connect, huwezi ukaenda moja kwa moja, lazima dalali apite katikati?
Actually kwa sisi wakulima tunapata disadvantage kubwa kwa sababu mtu anakuja kupangia bei ya kununua, which is an disadvantage. Mimi kwangu nimeshapiga operation cost na faida, yani profit margin. Alafu unakuja kuniambia kwamba kwa kilo labda kwa kilo 100 nachukua kwa 40,000, which is inanikandamiza sana. Yeah, so ingekuwa vyema kama wakulima pia kuwa na umoja. Kwa mfano wakulima wa viazi katika kanda Meru, tuna umoja hivi, yani bei, kwa sababu sisi ndo tunalima. Bila sisi hamwezi mkapata any nani produce, yeah. Kwa kama kuna umoja pale, tunaambia jamani, mtu akija kufuata shambani, hii ndo price, hutaki basi. Yeah, so that is what we are missing. Si, yani tungekuwa tunajuana wote na tuna ile community moja kama wenyewe wanavyokuwa na community. Nimefanya pia also, this is like added information. Nimefanya pia research kwenye wakulima wa nyanya. Nyanya zote ambazo mnaziona hapa sokoni zinalimwa sana Ngarenanyuki, lakini people who determine their prices of nyanya ni madalali na wana community kabisa. So wakikwambia ili tenga, hata kama ni tenga la kilo, tulikuwa tunapima ni kilo 50, ni 10,000. Wewe mkulima unataka tu hela ili zisikuozee ya shambani, kwa unakubali, but inaumiza sana, inatumiza sisi wakulima. Yeah.
Unahisi ni kwa sababu labda kama hivyo watu wengi wanalima msimu kwa msimu, ndio maana wanashindwa kumake demands kama hivyo, na kama hivyo ulivyosema community. Ingekuwa labda tuseme una uwezo, mimi naweza kulima msimu huu, alafu ukakataa bei na ukupa mimi nikastore product zangu for another season.
Inawezekana, but you need like investment ya ukulima, yani as mkulima mwenye hiyo power ni kwamba na investment ya post harvest. Kumbuka kwamba zile kuna horticultural crops ambazo zenyewe zikikaa kwa miezi au wiki zinaanza kuharibika. Mfano ningekuwa nina sehemu kubwa kwamba nikivuna nina storage place, cold storage place ambazo nyanya zangu nazistore. Ninasubiri msimu mwingine, price ziko nani, natoa kwa bei yangu. But most we farmers ni smallholder farmers. Ability yetu ni kwamba tunalima heka moja, alafu hatuna post harvest facilities. Kwa hiyo lazima mzigo utoke, la sivyo zinakuozea hapo ndani. Yeah, so that is the huge disadvantage ya kuwa smallholder farmer. Not having facilities za post harvest na pia kuweza nani logistics. Yeah, wanategemea yani lori moja ndo lije likusanye kwenye mashamba.
Lori moja nakusanya mashamba tofauti tofauti.
Ehe, yeah, so
Aha. So ideally ingetakiwa lori moja likusanye kwenye shamba moja.
inavyokuwa ni kwamba dalali yeye ndo anakodisha gari. Kwa hiyo hilo gari likija linaenda, anamdirect, tunaenda shamba fulani, labda la mzee Charles, mzee Peter, kwa Koku na nini. Sisi si tumetolewa burden ya kupeleka sokoni. Kwa sasa you have to bow down the prices ambazo wanakuja nazo.
Wanataka wao.
Yeah.
So kwa wewe sasa hivi, what is your target market? Kwamba ndo unapolenga sasa hivi kupeleka, sababu umesema unalenga kwenye contract.
Actually, kwa mimi kwa sababu tulikuwa this year ilikuwa ni also a learning. Yeah, yani like a farmer you learn each year and each year. So this year tumehit pia na yani tumepata sema hasara kwa ajili ya mvua zilizotokea. Yeah, so ile production iliyokuwa tunaitarajia mwezi wa 5 ikawa ina loss. And kwa sasa next year I'm like venturing, maana mimi the aim ilikuwa ni ku find out what my niche is, yani kujua like mtu akinipigia Koku, Koku nataka mbegu. So for me, mimi niko kwenye ni mkulima wa mbegu, licensed one. Yeah, so ninafanyaga hiyo viazi pamoja na maharage as one of the niseme secondary products for the Mbegu Bora Biotech Farms. But ideally the primary product ni mbegu za viazi. Yeah, mbegu za viazi pamoja na maharage za QDS. So all this time tulikuwa tunafanya like as a to find the niche and also one of our secondary products. Kwa sababu tulikuwa tuna mashamba like 8 acres. So we're doing crop rotation. So tukitoa maharage tunaeka viazi. Yeah, so kama hivyo. So for the next years to come ni mbegu za viazi pamoja na mbegu za maharage. But at the point tutakuwa tunaangalia if we're going to expand kwenye product, ndo tutakuwa tunafanya zile ambazo ni viazi pamoja na maharage. Yeah, and tunafanya season ambayo tukivuna tuna uhakika kwamba tuna soko ambapo tunafanya kwa contract. Sio tena kupeleka soko. Yeah, ni contract kabisa. Kwamba sisi tunaweza tukasupply kipindi labda tunaangalia kwenye hoteli, yani wenyewe ndo wanasubiria, sisi huo muda ndo tunaweza tukawasupplyia. Maybe it can be twice a year, bas. Yeah, so not sokoni. No, so sokoni it's like kuna barriers nyingi sana. From the mamas pale mpaka kwa madalali.
Madalali wenyewe.
Yeah.
Okay. Could you please explain to us nini maana
Crop rotation kwa Kiswahili ni mazao, mzunguko wa mazao. Yaani kwenye ardhi haitakiwi kulima zao moja kwa muda mrefu. Sababu kwenye ardhi, yani udongo, kuna nutrients zile. Kwa hiyo tukiwa tunasema crop rotation calendar au mzunguko wa mazao kalenda yake ni mfano, kwa mfano katika heka moja unalima viazi alafu kwa miezi 3, alafu kwa miezi inayofuata Kwa miezi 2 au 3 unalima maharage. Viazi na maharage ni kwamba viazi ni familia moja na nyanya. Kwa hiyo kuna magonjwa pia ambayo yanakuwaga yanashambulia hayo mazao ya nyanya pamoja na viazi. Kwa hiyo ukiweka maharage, maharage yana nitrogen in nature. Kwa hiyo yanarutubisha ile ardhi. Ehe, kwa hiyo ndo inaitwa crop rotation au mzunguko wa mazao.
Crop rotation. Okay.
Kwa mfano kama mtu anayefanya mahindi, anaweza akafanya miezi 3 katika heka moja, nimetolea mfano. Mahindi katika heka moja kwa hii miezi 3, alafu akatoa, akaweka maharage au maboga lishe. Kwa hiyo ukiwa unapangilia kama mkulima, unajua kwa mwaka katika shamba labda nitalima kwa miezi 6. Yaani miezi 3 kwanza nitalima viazi, alafu kwa miezi inayofuata ni maharage. Alafu kwa miezi 6 mingine anaweza akapangilia kwamba atakuwa anakodisha, lakini anamkodishia mtu ambaye atatakiwa kulima maboga lishe au maharage ili udongo uendelee kuwa na rutuba.
Kwa rutuba. Ah, okay.
Yeah.
Yeah, ni interesting. From nilichokuwa najua ni kwamba kufanya crop rotation unaweza ukalima chochote as long as unabadilisha. Kumbe ni lazima.
Lazima ujue mazao yako. Kwa mfano kama uko kwenye biashara, ujue, yani ukiwa unapangilia.
Okay.
Mfano sasa hivi si tunaingia Disemba.
Yeah.
Unajua kwamba ikifika Januari kuna zao litakuwa tayari kwenye ardhi. Na unaangalia pia na pamoja na hali ya hewa. Mfano kama sisi mwaka jana tulikuwa tumeweka maharage, lakini mpaka kuja kuvuna ilikuwa maharage yameharibika kwa sababu ya mvua. Hiyo pia ni lesson ambayo tulijifunza, ni kujua ukiwa unapangilia ile kalenda yako ni unajua kuanzia hali ya hewa na pamoja mbegu kuziandaa mapema.
Yeah.
Yaani hiyo inakupa kama mwongozo wako kuandaa mapema shamba, mbegu mapema na pamoja na misimu. Unajua kuna msimu wa mvua pamoja na jua. Wao kuna mazao yanafanya vizuri kwenye wakati wa mvua na mengine kwenye jua. So your crop calendar inakuguide. Ni unapanga wewe kama mkulima ambao unataka vitu vyako viende vizuri ili uwahi misimu. Na pia pamoja na misimu. Unajua kwamba nikilima viazi kuanzia mwezi wa 12 na kuja kuvuna labda mwezi wa 3. Nina target hizi msimu wa hizi sikukuu kuanzia Idi, Easter. Kwa hiyo inakuguide unaanza lini, unapangilia hapo. Ukishatoa, unajua unaandaa shamba, unaweka maharage. Maharage nimeshapata contract kutoka kwenye kampuni fulani, wanataka mwezi wa 6. Ili uvune mwezi wa 6 unatakiwa yawe kwenye ardhi tarehe ngapi? Kwa hiyo inakuwa kama hivyo.
Ukifanya hivyo unafanya kilimo kionekane kigumu sana.
Hamna, ni kama profession, ni kama it's a schedule ya mtu wa kawaida.
Yeah.
Mfano kama daktari anajua kwamba ana surgeon ngapi.
Yeah.
Kwa hiyo ni nini afanye ili aweze kusucceed.
Okay.
So hata na mkulima ambaye ni professional, unachukulia kilimo professional, hivyo lazima uwe unavijua na una practice. Ni taratibu unaweza ukawa labda unaona kabisa msimu huu sitaki kulima na sitaki shamba yangu ikae idle. Unaweza ukakodisha. Unaingiza hela huku na wewe labda unafanya vitu vyako, and then ukipata nguvu maso ya kurudi tena shambani unaendelea.
Kwenye kuelezea hiyo, inafaa nikuulize hili swali. Watu wanasema kilimo faida yake sio huioni kwenye ukiwa unaingia shambani. Instead ukiwa unanunua yale mazao ndo unaona faida ya kilimo. Kwa wewe ambaye unaona experience ya kulima shambani, do you think ni kweli?
Ukiwa unaanza kulima yani mwanzoni.
Hata in the long run.
In the long run ndiyo, kwa sababu mwanzoni ukiwa unaanza kama nilivyokuambia mimi my experience, changamoto hizo. Ni pia ni kama somo unajifunza. Mimi sikujua kama ningeibiwa at the first time. That was not in my mind. Na ufundishwi darasani kwamba mwizi akiingia shambani, hapana, unaambiwa tu crops hizi zinaingia, zinazalishwa hivi, basi. Lakini kuna ile reality you face it. How do you negotiate? Kuanzia kwa wale wakunani vibarua, bei pia. Maana lazima uhakikishe operation cost zako ni ndogo ili uweze kupata faida. Kama operation cost ni kubwa kuliko nani sales, umepata hasara. So at first kweli ina drain. Maana farming Inahitaji more, it's a physical activity more. Kwa sababu mwanzoni nilikuwa ninaingia mwenyewe shambani pamoja na timu, lakini sasa hivi nimewekeza kwa vibarua. Ukiwa unauza, yani umesha target kwamba umepata, kwa mfano kama contract, mtu amekupa contract ambayo ananunua bei nzuri kuliko hata ile ya sokoni na umevuna vizuri. Miezi 3 wewe ni milionea. Miezi 3 wewe ni milionea. But it's need, yani inahitaji umakini sana. One mistake imeenda, yani umeshaenda kuanzia kuandaa shamba, mbegu. Ukikosea moja umeshaharibu. Maana ukivuna vibaya, wale madalali wanataka zile perfect, zile zingine wanakuachia, unaziuza wapi? Kwa hiyo one mistake. Kwa hiyo kuanzia kuandaa shamba, kuselect mbegu, vibarua, mbolea, ulinzi, kama vyote vimetick, umepata kama soko lako liko vizuri, umeuza magunia yako yote, unanunua zako Range Rover mapema.
Umeniambia upo major business unaofanya ni kuuza mbegu, sio?
Yeah.
Umesema unafanya mbegu za viazi pamoja na maharage. Na unaelezea hapa kwamba unahitaji kuandaa mbegu and all that. Je, unaweza ukatuelezea jinsi ya kuandaa mbegu za maharage au viazi? Unahitaji maandalizi ya namna gani?
Okay, so kwa mimi natumia teknolojia inaitwa tissue culture. Tissue culture maana yake yani tissue ni kama ni unachukua kipande cha kitu unakizalisha. It's like a biological, nisema mambo ya kibiolojia kwamba kwa miche, yani kwa sasa kwa mimea yenyewe ukichukua kipande tu kinakuwa vizuri. Kwa hiyo pale nilipokuwa nipo mpaka sasa hivi, hiyo program ya vijana ilikuwa ni wanakusaidia maono yako. Maana kila mtu aliulizwa, wewe unataka uwe nani, wewe unataka uwe nani. Kwa hiyo kulikuwa kuna marketers, kuna brokers kabisa. Mimi kwa sababu background yangu ilikuwa ni biotechnology na nilikuwa nimeshaanza kwenye tissue culture. Kwa hiyo nikasema mimi nataka nijue tissue culture. Kwa hiyo nilipewa nafasi ya kuweza sasa kuleta ubunifu. Ya kwa hiyo mimi ni kuchukua mbegu ambazo zimesajiliwa Tanzania, lakini nachukua macho ya kiazi. Tukisema macho ya kiazi ni kwamba zile zilizo sprout, ukiangalia kiazi ukikaisha kwa muda mrefu, kuna kitu kinakuwa.
Yeah.
Yeah, sasa hayo tunaita macho. Ehe, macho. Then from there, hapa naelezea not scientifically ili uelewe. Yeah, then from there ni katika hali ya usafi, ni sterilization, kinaanza kukua. Kwa hiyo tissue culture, yani ninaweza nikazalisha miche ya viazi milioni 1 katika chumba moja.
Chumba?
Yeah, I hope so, mnaweza mkaja kukiona. Yani kuna chumba kabisa kinaitwa growth room, yani sehemu ambapo zinakuwa.
Okay.
Yeah, naweza nikazalisha milioni 1 kwa hiyo tu macho.
Kupitia vile vimacho vile.
Yes, macho.
Unavichomoa au unavi
Unavichomoa, alafu kuna process hapo zinafuata, ni katika hali ya usafi ya kimaabara, sterilization na kuangalia, and then unavizalisha. Yeah, kwa hiyo kwenye hiyo miche tunaanza kwenye miche kwanza. Hii process ni nzuri kuliko kutumia zile tubers, yani zile mama, tunaziita mama, zile kuna mbegu za viazi vinakuwa kuna mbegu mama. Vile ambavyo kimoja kile kimbegu kinazalisha kama watoto kuanzia 7, lakini ule mche unakutolea kuanzia watoto 10 mpaka 25. Kwa hiyo ukiwa nayo kwanza, yani unazalisha, ni kama somo sasa. Kuna stages za mbegu kuzalisha. Kuna, ninajua kwa Kiingereza lakini nitadadavua zaidi kwa Kiswahili ili muelewe.
Kwa Kiswahili.
Kuna zile pre-seed, alafu kuna seed na certificate. Kwa hiyo ni kama kuna mama, kuna mjukuu, kuna mtoto. So ukiwa unauziwa mbegu zozote ambazo kama kuna hybrid yani zimeshatengenezwa katika ubora, na kuna zile traditional, yani zile za local ambazo hazijakuwa integrated, yani kuzalishwa, kuboreshwa yani zaidi.
Yeah.
Yes. So nilikuwa natolea mfano wa mahindi. Mahindi mpaka yawepo kwenye dukani yameshazalishwa, yani kuna kile kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, yani ni kuanzia mama mpaka mjukuu, yani ameshazaa mama, mtoto, mjukuu,
Generation ya nne, ya tano, ya sita huko.
generation, kama hiyo generation ya nne, ya tano, sita. Kwa hiyo kama mkulima akienda kununua mahindi, anaenda kununua labda ni generation ya nane, ambapo akienda kuzalisha inakuwa katika yield kubwa, yani harvest inakuwa kubwa. Lakini sasa akichukua hizo mbegu tena akarudia shambani, zinapungua.
Zinashuka.
Ehe. So kwa sisi tunazalisha kuanzia kizazi cha pili. Kwa hiyo ili mkulima akienda kuzalisha kama viazi, anapata high yield kubwa.
Yeah.
So ni mwaka huu tuko kwenye pilot ambazo ndo mwakani tunaanza sasa kuzalisha kwa wingi.
Close.
Yeah, kuzalisha kwa wingi. Na pia wakulima tutaanza ni Arusha. Tumeanza Arusha ambapo tumefanya pilot. Na nisiseme mingi ni kwamba ni bado tunaendelea kuweza kupata mashamba zaidi ya kuweza kuwasaidia wakulima wa viazi waweze kupata mbegu kwa wakati sahihi na mbegu bora.
Okay.
Yeah.
So basically ni mkiwa mnauza ule mche ambao mmeshauzalisha au inakuwa mnauza mbegu za namna gani?
Hapana. Kwa ni mbegu ambazo zile ambazo tayari zishatoka sasa kwa mama. Yaani from mche, kwenye mche zinakupa kuanzia 10 mpaka 25.
Yeah.
Sasa hiyo ndo kama ndo kizazi cha kwanza, the first generation. And then tunarudia tena kuzalisha tena inakuwa second generation.
Generation.
So tuna program ya outgrowers ambazo tunafanya, wenyewe ndo wanaenda kuzalisha the third generation. Ili mkulima akija kupata, anapata ile good quality, yani kama from the fourth and the fifth generation. Yeah, hapati mche. Ni wale outgrowers ndo wanapata mche ambao wanataka ni ambapo sisi tuta-allocate kwamba mtu ambaye yuko West Kilimanjaro, yeye anatokaga kule mpaka huku kuchukua, which is the distance pia. Kwa hiyo kuna mashamba ambayo yako kule.
Yeah.
Mtu akisema anataka mbegu, kuna outgrower wetu yupo, anaweza akamsupply pale pale. Hii ni kutackle problem ambapo mimi nilianza nazo, kwamba moja ya kwanza ilikuwa ni distance, nilikuwa nasafirisha mbegu kutoka Iringa mpaka huko. Na charges zilikuwa nyingi plus kununua mbegu.
Cool.
So ni one of the solution ambapo mimi kama kijana ni kwamba ni kuweza kusaidia kutatua matatizo hasa sisi wakulima.
Yeah.
Yeah.
So you want to make the seeds karibu na wakulima.
Yes.
Okay, that's interesting.
Yeah.
Na ukishaniuzia, nina maandalizi natakiwa kufanya au moja kwa moja naweza nikaweka shambani?
So kwa kukuuzia wewe mbegu tayari zinakuwa ziko tayari, zishatoa macho. Yeah. Kwa hiyo wewe kwa mfano kama umeandaa shamba lako, umepanga labda tarehe 5, unapanda. Kwa hiyo ukichukua tu unaenda kupanda. Kuna hiyo. Alafu kuna ile mkulima yeye anataka mwenyewe akae aziangalie zitoe macho. So kuna that process in potato farming, yani katika kilimo cha viazi, kuna ile kutunza mbegu ili zitoe macho. Wenyewe mkulima anataka. Yeah, kwa hiyo unachagua unataka zile ambazo tayari zimesha sprout tayari au ambao ndo kutoa macho au wewe mwenyewe atataka kuziweka. Lakini tunamshauri aziweke katika hali ya usafi na zisipate magonjwa, maana zinakuwa very sensitive, zikishapata magonjwa zinaambukizana. Yeah, so ndo hivyo.
Na obviously ukishafanya hivyo production ndio inashuka.
Inashuka. So one mistake,
Everything is it.
everything is dead, yeah.
Ah, okay. And how much time do you have to invest kwenye kutengeneza hiyo seed ya namna hiyo? Kwa mfano mimi nataka sasa nifanye mwenyewe.
Oh, it's need a lot of money. Siwezi nikakupa estimate, yani ile exact amount, but the time, kwa mfano sisi tumechukua mwaka, ni kama ni initial initiative ya kwanza, unachukua mwaka kwanza.
No, I mean time. Yeah.
And then after there, una execute. Yeah, it will need one year. Kuanza ku allocate machines na kila kitu. Mimi na partner na World Veg, hapa ndo hao wanani, niko pale. Ambapo they provided everything kwa sababu ni bado tuko kwenye testing pilot. Inakuwaje, inafanyaje. Yeah. So it need like one year. Inahitaji mwaka mzima.
Okay. Kwa maelezo mtu anayeangalia anaweza akasema kwamba kilimo huenda kinahitaji a lot of investments. Kwa sababu kama hivyo, tukiwa ukodishe shamba, utafute mbegu bora, vibarua na vitu kama hivyo. Kwako wewe, how did you manage kumaneuver kuanza Hii system mpaka umefikia hapa na bado ni kijana?
Kwa kuanza kwanza kwa sababu tulivyotoka kwenye program kwanza ilikuwa tulipewa tu ardhi. Yeah, ardhi. Kwa hiyo kwa sababu kama kijana kununua ardhi sasa hivi ni bei ghali sana. Lakini kwa mtu ambaye anataka kuingia kwanza kwenye kilimo, kabla hajaanza kuingia sasa kufanya, yani kuna ile kilimo unaweza ukawa katika mnyororo ule wa kilimo. Unaweza ukawa dalali, unaweza ukawa mtu unayefanya value addition, yani unaongeza thamani katika mazao.
Kama unakoboa kama ni mahindi vitu kama.
Yes, unakoboa au unatengeneza crisps kutoka kwenye viazi au unatengeneza unga kutoka kwenye maharage. Kabla yani kama kijana anataka kuingia kwenye kilimo, lazima ajue anataka nini kwa kufanya kwanza utafiti. Utafiti. Namaanisha ajue kwamba masoko, uhitaji, tatizo liko wapi. Hapo ukiweza kusolve hiyo moja, hiyo inakuwa rahisi. Kwa hiyo kama mtu anataka sasa kulima katika maeneo, aangalie kwanza ni kanda gani yupo. Maana kuna mazao yanafanya vizuri katika kanda. Kanda, nitatolea mfano kama viazi, yanafanya vizuri katika maeneo yenye baridi. Huwezi ukalima viazi Dodoma. Dodoma ni zabibu. Kwa hiyo lazima ajue kanda yake iko wapi na mkoa alipo. Ajue hali ya hewa zinakuwaje. And then hapo ndo anaanza kutafuta mashamba. Yaani lazima wewe mwenyewe mwenye unayetaka kuingia kwenye kilimo, nenda. Usimchukue mtu kwamba yeye akutafutie, hapana. Wewe mwenyewe. Kwa hiyo kwenye program ilikuwa ni kwamba nendeni nyie wenyewe. Msimtume mtu ili ujue. Naweza nikakwambia kwamba mashamba fulani ni yana bei na nini, lakini ungeenda wewe hapo mwenyewe ungeweza kujua.
Ungejifunza tofauti.
Yeah. Ungejua. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anapoanza lazima aanze kwanza na research. Na washauri wengi ambao wanakuja nawaambia sio lazima uwe mkulima, unaweza kuwa mnunuzi. Ni unujue tu kwamba kama utakuwa mnunuzi unahitaji nini na nini. Kwa kama ni mnunuzi nitataka gari, nikodishe gari, sio shamba. Yeah. Kama utataka kulima sasa inabidi utafute shamba. Na kama unaanza sio lazima ufanye vyote. Unaanza kama ni mkulima unaweza ukawa unapata shamba unakodisha, alafu unahakikisha kwamba dalali ulionaye anaweza akachukua mazao kutoka kwako. Hivyo. And then ukiwa unakua sasa unaweza ukawa na gari lako mwenyewe ambao unachukua mazao yako unapeleka sokoni. Same na madalali. Anakuwa anakodisha gari na aende atafute wakulima. Maana si una supply nani mazao, so unatakiwa uwajue wakulima. Na mkulima mpaka akuamini wewe. Inabidi ubuild ile trust kwamba bwana, mimi ukivuna mimi niko hapa. Wajue wakulima wako wote na uwajue wanalima katika msimu gani. Ili wewe ujue unajua kuna supply wapi, masoko gani, katika msimu gani. Yeah.
Okay. Na hapo kwenye relationship ya dalali na mkulima, sasa sijui kama ni changamoto iliyopo kwamba unakuta labda dalali anakwambia nipe mazao nitakulipa baada ya muda fulani. Ipo kitu kama hicho?
Ipo, lakini mimi sijakutana nayo. Sababu mimi ninakuwaga very clear kwamba mimi ni kutoka na mzigo unanipa tu hela, tunamalizana. Yeah, tunamalizana kabisa. Yeah, so wengi ni jinsi gani unavyo build nani uhusiano niseme. Yeah, uhusiano na nani na dalali wako kwamba labda kama ni marafiki, bwana mimi nitakulipa baada ya kulipa.
Dalali.
Yaani yeye mpaka alipwe yeye ndo anamlipa mkulima.
Dalali, yeah.
Yeah. Mimi kwangu mimi sijakutana na hiyo.
Okay, lately kuna scheme ambayo nimesikia ni kwamba basically mtu ananifuata ananiambia sikia, nipe shilingi fulani na kurudishia shilingi fulani, ambapo behind the scene anaenda kulima, si ndio? Hebu naomba utuelezee kidogo kuhusiana na hiyo scheme.
Scheme ni kwamba yani kama mkulima ambapo labda nimepata tenda kubwa, labda la kuanzia milioni 100.
as mazao ambayo ninayolima, kwa mfano kama ni ku-export au mahindi ku-supply. Sasa kama mimi nikipiga mahesabu katika mashamba yangu ya eka 5, ninakosa labda nitachukulia mfano milioni 10. Kwa hiyo sasa ninahitaji milioni 10, yani nikipiga operation cost ninahitaji milioni 20. Lakini mimi cash in hand investment nayoingia nayo ni milioni 10. Kwa hiyo nahitaji tena milioni 10 ili niweze nikaingia shambani, na kwa sababu nimesha sign contract ya yule anayenunua kwangu kwamba kwa bei fulani, na mimi nikipiga na faida na operation cost ninakuwa nina profit kubwa. Yeah. Kwa hiyo sasa ili niweze nikaita investment ndo nakuja kwako kwamba jamani, nina project 1 2 3, wewe kama rafiki yangu unaweza kuwekeza 50,000, baada ya miezi 3 nakurudishia 100,000. Inamaanisha mimi nishapiga mahesabu ya profit margin ya kila mmoja atakaye invest anapata shilingi ngapi. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo ukiona watu wanakuambia kuna mradi fulani unawekeza shilingi ngapi unapata shilingi ngapi, ni kwamba wameshapigia mahesabu ya operational cost na faida. Yeah. Sasa ikiwa imekuja kwamba kufeli, ndo nasikia kwamba watu wamefungwa, watu wamechukua hela za wapi, ni kwamba kuna kitu kimetokea, it's either kwenye mambo ya mgongano ya ardhi, mambo ya mnunuzi amekataa hiyo tenda, kwao ni mengi yanatokea hapo. Ndio maana unakuta wengi wamepigwa hata kama wamewekeza. Kwa hiyo mengi yanaweza katokea. Pia hata inaweza ikawa ni mambo kuna wizi, wameweza kuiba kiasi ambacho ungeuza ungepata faida. Yeah, kwa hiyo ndio kwa hivyo.
Kwenye ardhi hapo, like changamoto ipoje?
Ardhi ni kwamba kama hujanunua ardhi yako, umekodisha. Sasa shida inapokuja kwenye kukodisha ni kwamba kama haujasign na huyu aliyekukodishia kwa msimu, mmekubaliana labda ni msimu, mmekubaliana kama kishikaji, jamani, mimi ninakodisha heka zangu 10 na kwa msimu labda ni milioni 1. Hamjaandikishana, inakuwa shida. Kwa hiyo yule ambaye amekukodishia shamba eka 10 anaweza akafanya maamuzi wakati wewe ndo kwenye ile mambo ya kwenye katika hiyo project ya ulimaji, akaamua kwamba nataka sasa kujenga, na huwezi ukafanya chochote kwa sababu hamjaandikishana, hamna witness na hamna mihuri. Na kama ulikuta tu, kwa sababu lazima upitie katika ngazi ya serikali pia, ya serikali za mtaa, ufahamu, je, hii ardhi ni ya kwake? Kwa sababu wengi ni scammers. Watakwambia mimi hizi ni za kwangu, kumbe hata sio za kwake. Yeah. Kwa hiyo hata lazima upite serikali za mtaa, ufahamu pia tradition ya hapo. Kwa sababu unaweza ukawa umepewa shamba, kumbe hapo ndo sehemu ambapo wengi wanakuja kufanya matapiko yao, mfano. Na wengi ndo sehemu ya kupita. Kwa hiyo kuna msemo mmoja niliona mimi, yani kwamba ukienda kukodisha au hata kununua, anza kwanza kuzunguka pale, uwajue watu wa pale. Je, kuna migogoro ya ardhi? Inaweza ikawa shamba ambao umekodishiwa ina migogoro mikubwa kati ya familia au kati ya yani ni na mnunuzi mwingine mwingine.
Mnunuzi mmoja na
Halafu pia muulize mlevi, maana mlevi atakwambia mlevi atakwambia ukweli. Atakwambia pale, watu ni 1 2 3. Pale watu wanakujaga kufanyia mambo yao. Watu bado mpaka sasa hivi ni ukweli wanaendeleza zile tradition yao. Yes, culture za zamani. Unakuta yani mti uko ukubwa pale, watu unaona mbona shamba yangu watu walikuwa wameweka uchafu hapa na nini. Kumbe hii ndo Mungu wao yeye, matapiko yao yanafanyika pale. So hiyo ni kama mimi ni kwamba yani muulize mlevi kwa sababu atakwambia ukweli. Mtu anayekuja kukukodishia yeye ana tamaa ya hela yako. Akishapata hela yako hakufahamu. Kwa hiyo moja, nenda tu kwa serikali ya mitaa, mfahamu hata mwenyekiti wa pale. Wale watakusaidia. Na asipokuambia ukweli sana kwa sababu amepewa 2 3 pale, wewe tafuta tu mtu hapa ambaye atakwambia tu ukweli kwamba bwana hapa usichukue hii ardhi. Kwa hiyo unakuta sasa umechukua ardhi, kumbe hii ardhi yale kukodishia sio ya kwake.
Na by the time unampigia simu mwenye ardhi amekuja na kwamba mimi hii ardhi nilikuwa nataka, ili shamba nilikuwa nataka nifanyie kitu fulani, na nakupa kabisa hati, utabisha? Hapana. Kwa hiyo ukiwa unakodisha shamba, uhakikishe kwamba hiyo shamba ni la mtu ya huyu, akuoneshe kwamba hili shamba lake. Je, limekuwa marked kama halmashauri? Hivyo ni vitu vya muhimu ambavyo wengi tunakimbia kwa sababu ya tamaa kwamba tunataka kitu fulani hela haraka haraka. Lakini bora upitie hizo process ili usije ukasumbuka. Maana by the time mtu ambaye amekuja mwenye shamba akasema mimi hapa ninapauza na hapa najenga nyumba zangu za kupangisha, hautomfunga. Na ameshasema. Kwa hiyo ndio maana unakuta kama ni project ilikuwa ina umewekeza kama milioni 1, unaambiwa hela zimeungua nini, au mtu apokee simu zako, ni kwamba mambo yameshaharibika.
Na pia umeelezea kwamba huenda contract, I mean yule contractor wako alikupa ile, I mean alikupa ile contract akakataa kununua mazao yako. Kwa nini akatae wakati mshakubaliana?
There's a point where kuna wengine yani kwa mfano na wenyewe ni kama labda wanafanya exportation. Kwa hiyo kama moja ina affect mwingine na mwingine ina affect mwingine. Kwa hiyo labda kwenye mkataba lazima usome vizuri. Yeah, kama kuna price mlikubaliana, iwe hiyo hiyo price, whatever happens, hiyo hiyo price, ili wewe mkulima usipate hasara. Sababu wengi mikataba pia hatusomi, ni kwamba tuna sign, tumeona kwamba tuta
Hela fulani tutalipa.
Ehe, lakini kama hautosoma vizuri, inaweza akakwambia kwamba utalipwa kwa shilingi labda milioni 100, lakini anakwambia kama price ikishuka na nini, hujaona vile vi clause viko pale, basi.
Kweli.
Yeah, so it can happen, but again, kama una sign contract kubwa kama wewe mkulima ya kuzalisha, you have to be very careful. Hata mlete hata yule nani lawyer wako awepo pale, msome, usisaini siku hiyo hiyo hiyo, mpe siku hizi 2, piga mahesabu ya wewe uendeshaji wako wa shambani. Je, hii price ni sawa? Unamwambia bwana, mimi hii price hapana, price hii ninaweza. Na usione aibu kusema hapana. Yeah, kwa sababu wewe ndo unaingia shambani, wewe ndo unapambana na wezi huko, wewe ndo unapambana na wadudu. Yeye anachukua mazao basi, na wanakupa kwamba suit kwamba mimi nataka grade A tu, mzigo mwingine unakufa nao wewe hapo. So you have, unajiangalia wewe mwenyewe kwanza.
How do you know kwamba ni grade A, grade B au
In farming there's a lot to understand. Kwa hiyo hata na mimi mwenyewe bado ninajifunza zaidi, lakini nitatolea mfano kama kwenye viazi. Kuna grade A, grade 1, grade 2, grade 3 na grade 4. Grade A ni kiazi ambacho ni kikubwa, size ya okay, sina ile rula, lakini yani ni kikubwa kana kwamba nitakuonyesha picha, ni kikubwa kana kwamba rula yani sentimita niseme 1 to at least 8 yani.
8 centimeters.
Yes.
Ukiweka chini kana hivi.
Big, hakijachubuka, hakijaribiwa na jembe. That is grade 1. Grade 1. Grade 2, medium size. Kinaweza kikawa na mchubuko kidogo. Yeah, lakini ka medium. Ka medium yani unakashika kama hivi tu kadogo. Like kwenye rula unaweza ukapima kuanzia 1 to 5. Yes. Still good but kana mchubuko ya hapa na pale. Yes. 3 ni small size ambapo ni kwanza kwenye ile rula ya kawaida ya sentimita ni 1 to at least 2 centimeter, 3 hapo. And then kwa grade 4 ni vile vidogo, yani kako hivi. Just this, they are called baby potatoes. That's the last one. Yeah. Kwa hizo katika masoko ya Tanzania haziuzwi katika haya masoko haya.
Hizo baby potatoes au zipi hizo unazoongelea?
Yeah, zile baby potatoes.
Kwamba
Na ukizikuta hizo ziko kwenye magengeni kule kwenye streets, vitakuwa vidogo vidogo ambapo wengi wa mama wanatumia kupika kachori. Yeah. So grade 1 unaweza uka export pia. Na pia grades pia katika madawa, yani haina madawa yaliyochujia. Alafu kingine unachoangalia, wengine wanapenda kusafisha, yani kuvisafisha. Yeah.
So kuna hizo, alafu pia kwa sababu nimejifunza kwenye nyanya, kwa kuna grade 1 ya nyanya. Grade 1 ya nyanya haina mchubuko, haijabonyea, haina madawa ambayo yako residue ya pale, yani zile pesticides, ndo kama grade 1. And it's big, very firm. Grade 2 imebonyea. Kwa hiyo kuna ile mkulima akiwa anavuna, bahati mbaya ile umepakia kwenye ndoo nini, ikaanza kubonyea, tayari ishaingia grade 2. Yes. Alafu haina fungus, haina chochote. Sasa grade 3 kuna vile ambavyo kuna vispoti vidogo vidogo vinakuwaga kama vifungus au kamdudu kamepitia na nini. Grade 3. Grade 4 sasa ile ni yaani ukiweka hapo kwenye friji haiwezi kakata kwa siku 2.
Ishaharibika.
Yeah, ishaharibika. So kuna zile grades katika kila zao. Sasa haya hizi horticultural crops, yes, mazao kwa Kiswahili horticultural crops, mazao.
Unaweza ukaelezea tu
Horticultural crops ni mazao ya muda mfupi.
kwamba yani yanaharibika baada ya muda mfupi.
Yani uzalishaji wake ni muda mfupi tu. Yeah, sio familia ya ngano au ya maize. Kwao ni nyanya, hoho, ya hoho, nyanya, hoho, kuna hizo zingine zina lie kwenye mboga mboga kama bamia, yes, but mostly ni hizi viazi pia.
Hizi za miezi mitatu mitatu.
Miezi mitatu mitatu tu hii hapo, yeah. Lakini mostly kama ulivyosema point ni kwamba zina shelf life ndogo.
Na kwa hiyo zinatumia muda mdogo kutengeneza na muda mdogo kuharibika.
Shelf life. Yeah, shelf life yake ni ndogo. Kwa hiyo kwa mfano nyanya, hamna nyanya ambayo zinakaaga kwa miaka. Hapana. Yeah. Mahindi unaweza ukavuna kama una storage nzuri zinakaa kabisa hata mwaka. Yeah, ndio maana kuna hizi maghala haya makubwa yapo ni ya mahindi.
Umesema kwamba grade A hazina madawa.
Zina madawa, yani residue yoyote kwa sababu kama una export wanaangalia pale. Yeah, yani kama unafanya exportation na sasa wanaangalia any residue yoyote ya madawa katika nani.
Kwa inamaanisha ukiwa unalima hutakiwi kuweka dawa kwenye zile.
Kuna magonjwa yanatokea, lakini kuna rules pia za guidelines za kupulizia madawa ambayo ni safe kwa human being, lakini zinaua pia magonjwa.
Yeah.
So by the time unavuna, unahakikisha kwa mfano leo umepiga dawa labda ya ugonjwa, mfano umeona ukungu katika nyanya, lazima uache wiki mbili, wiki 2 ili uweze ukavuna. Yes. Sasa hiyo topic inakuwaga very sensitive kwa sababu yani there's a lot behind ambapo watu hawafahamu. Hata sisi wakulima ni kwamba kuelewa madawa, utumiaji na pia kwenye mavuno. Yes, kwa sababu huwezi ukachukua nyanya ambazo bado zina residue zimebaki kwenye nyanya alafu upeleke watu wakale. Hapana. Lazima ufahamu ukishapulizia unaacha wiki 2 ndo unaweza sasa ukaanza mavuno. Yeah, dawa ziishie.
Na mbegu, how is mbegu affecting kwenye quality ya zao?
Mbegu ina affect quality za zao kama mbegu sio bora. Nitaanza kwenye mbegu kama mfano ya viazi. Ukishaweka mbegu ambayo imeoza au ilikuwa tayari na maambukizi, kwa hiyo hata kwenye mavuno yako yanakuwa madogo na zile viazi vinaoza. Kwa hiyo kwa mfano kwenye tuta moja ulitakiwa uvune kwa mfano magunia 2 ya kilo 100, unapata gunia moja ya kilo 80. Alafu operation cost inakuwa nyingi kwa sababu operation cost ni kwamba zile madawa unayonunua katika ile process yote ya kulima, kwa sababu ukiwa unapanda kuna mbolea ya kuanza nazo, alafu kama umeona magonjwa yoyote pale lazima ununue dawa upulizie, na pia kama una mtu wa kupulizia lazima umlipe, si ndivyo? Lakini sasa kama magonjwa ni mengi lazima ununue dawa nyingi, pia kuna watu wengi utawalipa kupulizia dawa, kwa hiyo inaongezeka. Yeah, so lazima uwe na mbegu nzuri ambao pia mfano kama kiazi, selection ya mbegu unayo select ni kwamba hicho kiazi kinapendwa na kinaliwa kwa wingi. Mfano, kuna viazi, kwenye viazi kuna viazi vya chipsi, kuna viazi vya kuchemsha, viazi vya kubake na pamoja na chips. Huku wengi wanapenda kiazi kimoja kinaitwa shangi. Shangi ni variety iko Kenya, lakini hapa kinaitwa Obama. Obama, you know, like Obama walikiita kwa sababu ya rais ya Barack Obama. So kinapendwa sana kwa sababu chenyewe unaweza ukapika chips, ukakaweka kwenye kipilau, kwenye kwa uwezi, yeah, it's like a multi-purpose.
Multi-purpose.
Kwa hiyo huwezi ukachukua mbegu ambayo hicho kiazi ukileta sokoni watu hawakifahamu. Mtu anakuambia mimi nataka kiazi, sisi hatujuagi majina, tunasema kuna kiazi fulani hivi ni nyeupe, cha mzungu, sijui cha nini. Kwa hiyo hivyo ndo vinaliwa sana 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 sana. So you have to know, ndo maana nasema the first time nilikwambia lazima you know your market. Ujue aina gani ya kiazi. Mfano mimi natolea kwa sababu ni kiazi potato farmer. Ujue, kwa hiyo ili hata ukienda kununua unasema mimi nataka aina hii. Yeah. Yeah, you have to know the type kwa sababu the market inataka hii. Kwa hiyo sisi ni kwamba tuna drive, tunakuwa driven by you consumers. Nyie ndo mna determine nataka kitu fulani. Mkisema mimi sisi hatutaki viazi vile kwa sababu ni vya hivi. Yeah, mnaachana nacho.
Naachana nayo.
Kwa hiyo sisi pia kwa sababu mimi ninakula, kwa hiyo I like my potatoes ziwe hivi, ziwe hivi. So yeah, we determine what the farmers have to plant.
Kila kitu kina mahesabu. Kama hivyo umesema, you have to calculate your operational cost. Kwa upande wa kilimo, mkiwa mnajaribu kutengeneza plan yenu, labda financial plan ya kabla mjaanza kulima, ni vitu gani ambavyo lazima muwe mnavi include kwenye cost zile? Kwa mfano kama hivyo labor, vitu kama hivyo.
Mbolea. Mbolea za kila stage, kwa sababu mimi nitachukulia mfano wa zao la viazi. Kwa hiyo lazima ujue mbolea za kila stage, kwa mfano vikiwa vidogo mbegu, wakati wa kunyanyua matuta, kuna mbolea gani ya kuweka. Kwa hiyo zote unatakiwa iwepo kwenye list. Alafu nyingine madawa. Unaweka tu budget, kwa sababu hujui magonjwa gani ambayo yatatokea, lakini kuna yale common. So budget inatakiwa iwepo pale. Alafu casual workers, wale vibarua. Yes. Vibarua tunaweka maximum at least 10 kwa kila stage. Kuna wakati wa kupanda, wakati wa kupalilia na wakati wa kuvuna.
Maximum 10 kwa eka, eka ngapi hizo?
Moja.
Eka moja. Okay.
Eka moja. Yaani hiyo budget ni ya eka hii moja, eka moja.
Moja.
Kwa hiyo maximum unaweka 10. Ili kazi yako iende vizuri, unaweka vibarua 10. Yes.
Okay, na profit margins zinakuwaga zipo kwenye estimately percent ngapi compared na operational cost?
Na sitaweza kukupa kwenye percentage, lakini nakupa like amount ya rough estimate, na inategemea pia na msimu.
A rough estimate, yeah. Yeah.
Ya msimu mmoja unaweza ukapata profit margin milioni 3, nyingine milioni 8. Kwa hiyo hapo inacheza hapo milioni 8 kwa 1 acre. Sasa kama unafanya 5 acres inakuwa kama double.
Multiply by 5.
Yeah. Yes.
Mwanzoni ulielezea kwamba climate change pia ili affect na ni kitu ambacho obviously bado kinaendelea kutokea. Siku hizi baada ya kutokea na kujifunza, how do you manage ku sustain kutokana na climate change, vitu kama hivyo kutokea?
Kiukweli bado sijaweza kumanage in exactly 100%, lakini ni kufahamu tu kwamba lazima kuwa makini next time. Hilo nayo ni somo ambayo la kuzingatia. Kwa kweli hauwezi ukapangilia kwamba jamani mvua ziache hivyo, kwa sababu kama mwaka huu tulikuwa tuna mvua za El Nino, huna nguvu zozote za kuzuia. Lakini ni kwamba ni kufahamu beforehand kwamba kuna mvua, ni kuangalia mvua hizi zinaenda mpaka nani labda miezi mingapi. Hiyo na yenyewe inasaidia hata kupangilia uzalishaji wako. Lakini so far ni kwamba ni uwekezaji, nadhani tunaenda kuwekeza kwenye screen house, zile ambazo unafunika, ya ambapo hiyo una uhakika kabisa utavuna.
Yeah.
Hata kama mvua zije vipi, ni kwamba ni zile infrastructure ambazo zinatumika shambani uwe nazo. Kwa hiyo ni it's a huge investment. So niseme tu sijaweza ku mitigate au 100%, lakini nimeshafahamu. Hiyo nayo ni step.
Changamoto, yeah.
Yeah.
Okay, it's a good thing. Kwa mtu anaweza kutazama, anaweza akasema kuwa mkulima au kuanza ukulima inahitaji mtaji mkubwa sana forehand kabla hujaanza. Do you think that's the case?
Yeah. Yes. From the lesson that I learned, unahitaji mtaji mkubwa, ndio. Yaani sio ya kizembe kabisa. Kama unataka kuingia kwenye business, sio kubahatisha.
Hawezi sasa sio kubahatisha, ingia miguu yote miwili.
Hapana.
Kama hivyo tulivyosema mwanzoni, kuna stereotypes kwamba agriculture, ukulima ni last resort au ni mambo ya wazee. What do you have to say kuhusiana na hiyo stereotype?
Mpaka sasa imekuwa painted hivyo, lakini at least kuna mwamko wa vijana kuingia. Yeah, kwa hiyo kuanzia kuzaliwa unaona kama mimi nilikuwa naona bibi, yeah, yani ndo wapo huko kwenye kilimo.
Yeah.
Hata kwenye hizi magazine za kilimo unaonaga tu ni watu wazee, yeah.
Wazee wazee, yeah.
Lakini sasa hivi kuna mwamko, sio mkubwa sana, lakini tunaingia ni kwamba bana hata vijana wanaweza wakafanya hivyo. Kwa sababu ukiangalia wenyewe wazazi wetu ndo wanaishiria. Kwa hiyo itafika wakati hamna wazalishaji, maana wengi wamekimbia hivyo. Yani hamna primary producers, yani kuanzia wakulima. Labda wengi watakuwa madalali, lakini sasa kama hamna wakulima,
Unadalilia nini?
ni madalali wa nini sasa? Yeah.
Yeah.
Sasa hivi mwamko umeanza, na pia kuna hizi program za serikali za BBT kuchukua vijana. Yeah, naona mwamko sio mbaya. Ila tuna long process to go.
Una nini kusema kuhusiana na BBT?
It's a good project, na mimi kama mmoja pia mimi kama kijana ambaye nilinufaika katika program ya vijana tayari kwa ajira. It was a project nzuri sana, ni program nzuri sana. Ambapo nipo hapo kwa sababu yani nilianzia pale, yeah.
Hiyo project, yeah.
Kwa hiyo ni kama hivyo hivyo BBT, kwa hiyo unapewa resources ambapo sisi vijana ni bahati mbaya hatuna ardhi, na pia kuanza maisha, you need a house, you need like stipend, yani hela kuweza kusustain. Kwa hiyo pale naona it's a good project na serikali imefanya vizuri sana. Like wameona zile resources ambazo ni za muhimu za kijana kuweza kuanza nazo as a startup na pia anaweza kaendeleza. Kwa mfano hapa sisi tulianza, tulipewa ardhi na pamoja we were doing like ni internship program ambapo unalipwa pia.
Okay.
So it was good. Yeah.
There was a backlash nilisikia kuhusiana na BBT. I'd like to hear your point of view kwamba hiyo hela ni bora ingekuwa invested kwa small scale farmers ambao tayari wao kama wao wamesha prove kwamba wanaingiza product sokoni.
Yeah.
What do you think? Bora ingefanyika hivyo au bora BBT ingekuwa kama imesimama kama BBT?
Unajua ukiwa kwenye unaanzisha kitu maoni ni mengi.
Yeah, exactly.
Kwa hiyo nadhani vision ya BBT, waziri aliona kwamba vijana ili waweze kuattract katika agriculture, you need to give them a chance to see what's going on. Kuanzia kuwapa ardhi, kuwawekeza wenyewe kupata hata nyumba kulala. So kwa sababu kuna mikopo ya SMEs katika hiyo BBT. So hata wale SMEs wanaosema kwamba wangepewa hizo hela, kuna mikopo, kuna pia grants zipo, ambapo ni mtu tu kufuatilia unafanyaje. Najua tena serikali of course inakuwa like a process, but you have to follow up kwamba kuna kitu gani wewe unanufaikaje, where to start. Yeah. So naona wameplay both kwamba kuna hizi mikopo na inayopewa vijana hata SMEs, and kwa sababu you're a business. Yeah. Na hiyo mikopo, kwa mfano mimi hapa ni mmoja wa wanufaika wa mikopo ya halmashauri, zile ile ya 10%. Yeah. So haina interest, ni unapewa but you have to return it back because you're a business.
Exactly.
Yeah. Huwezi ukapewa tu hela and then like okay basi tu, no.
Basi ikaishia huko.
You have to show like unaweza ukazungusha hela na hii ikakusaidia. So for me it's good they have played both. Yani kwa business unaweza ukapata mkopo lakini haina riba and unapewa grace period. So it's a win-win. Yeah.
Kwenye mikopo hapo hapo umeongelea mkopo wa halmashauri na I think Benki nyingi huwa hawapendelee kutoa mikopo kwa wakulima.
Yes.
Okay, kwa hiyo ukiachana na hiyo halmashauri, kuna mkopo mwingine uliwahi kuupata?
Hapana.
Okay, na tubaki basi hapo. Uliupataje na like process, kwa mfano mtu anataka kupata, process ikoje?
Well, process ni kwanza unatakiwa ufahamike katika halmashauri yako, maana wenyewe ni wanakuja wanaangalia where is your location.
Okay.
Kwa sisi tuko pale Tengeru, wanakuja wanaangalia project gani mnafanya, and then from there kuna system online unaingia, inaitwa Wekeza Portal, then unajisajilia hapo. Kwa hiyo ina guidelines ya kila kitu huko ndani, kuanzia kuweka katiba, so you have to form like it's a kikundi, yeah, from 5 people to 10 people.
Hauwezi kuomba wewe kama wewe, lazima uwe na team tayari.
No. Yeah, like you have to have a team. Yeah.
Okay.
So hiyo ndo masharti. Najua everything comes with masharti.
Yeah.
Yeah. So inahitaji muwe watano au 10 au hata zaidi, ni nyewe tu mtakavyokuwa mnaona project yenu, kama nyewe wote ni wakulima au labda project kwa sababu sisi ni we are not doing only production, tuna miche pia, tunafanya value addition, yani tuna spices.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa ndo hiyo ilikuwa ni base yetu ya kuanzia hapo. Kwa hiyo unajisajili kila mwanakikundi as long as wanajua location yako, maana inakuaga kwamba mtu mnachukua mkopo afu kila mtu ana ehe.
Potea.
Kwa hiyo sasa ili wawaamini wa vijana, you have muoneshe kwamba mnaaminika, na tulifanikiwa kukopesheka the first time, na sasa hivi tena tunakopesheka for the second time. Kwa hiyo ni ile uaminifu, tuweza kurudisha on time na unaandika andiko basi wenyewe just that. Lakini apart from that, benki hawakupi mkopo. It is true.
Ni kweli.
Unajua it's very sad kwamba when they keep this, oh, wakulima tunawasaidia na nini, but as a farmer
Hampati msaada.
hapati, hapati.
Okay. Wao mostly nahisi wanatoaga zile subsidiaries, sio?
Yaani kwa kweli mimi nilikata tamaa kwa sababu nilipewa blank, yani nilipewa kabisa ukweli kwamba bwana, dogo wangu usihangaike. Sisi tunawapa watu ambao wanafanya value addition. Unajua kwa nini wanapewa value addition? Kwa sababu wenyewe returns zao ni haraka.
Zinaonekana.
Ya zinaonekana. Sasa mimi mkulima, kwa sababu imekuja kutokea hii mvua, mazao yangu yanaharibika, siwezi nikarudisha hela na mtanifunga.
Imeharibika. Yeah.
So waliniambia as a farmer kuna risk kubwa, na huo msemo sitausahau mpaka leo. Kwa hiyo kama ni kijana ambaye ndo unataka uanze kama ukulima, bora uende kwa halmashauri. Yeah, na wanakushauri kabisa kwamba bwana uanze hiki, wanakupimia pia na project yako. Usiwe unakuja eti unaomba hela sijui milioni 40, 50, hapana. Unaanza wanakushauri kabisa ili uweze ukarudisha na uweze ukakopesheka the next time, kwa sababu kuna wengine tena wanakuja wanahitaji hizo hela.
Yeah.
So for the safe side, na nitaongea miaka na kuenda kurudi, nendeni tu halmashauri. Kama ni benki, I'm very sorry, lakini that is the truth kwamba utapewa. Wanaopewa ni wale large scale farmers wenye mahekta huko ndo wanapewa, kwa sababu they have already collateral, yani collateral ni land.
Yeah.
Sasa kama ni kijana, land yenyewe ni milioni 25, umemaliza chuo 25 million, kama hauna support pia from the nani, yani wakakuchangia, unapata changamoto ya
Land, yeah. Inakuwa changamoto ni kweli. Unahisi je, kama hivyo umesema you want to put a shelter, sio?
Yeah.
Unahisi ukifanya hivyo huenda wakakusikiliza?
Actually, kwa zile lessons nilizopata kwa hii miaka 3,
Yeah.
naona yani mimi ni kwamba ni kuendelea kujust kujiinvest hivyo hivyo na pia kwa halmashauri. Yani nimefanya maamuzi hayo kwa sababu yeah, no.
Kwamba ujaribu tena.
So inafika wakati kwamba unaona that there's no not like kukata tamaa, but you see kwa nini, yani umeshaonyeshwa kwamba this is the good part ambapo watu wamesha kuamini, unakopesheka na kila kitu, and they've been there from the startup, kwa sababu they started as a startup kwamba as youth, kuliko kuenda kujitetea huko kuanza tena moja ambapo unajua the end result hutapewa hiyo hela. What for?
I mean, halmashauri kwani hawana cap kwamba ikifika kiasi hicho hatuwezi kukopesha tena labda zaidi kama unahitaji?
Actually unatakiwa ukopesheke for three times, yani mara tatu. That's the end.
Ah, baada ya hapo haukopesheki tena.
Yeah. And there's amount. Katika kila stage there's amount. Kwa sababu they start with, yani wanaanza na wewe from the small project ambapo unaanza sasa tumeona umekua.
Yeah.
Kwa this time umequalify this stage ya amount. And then the third time ni kama like a huge company. Kwa sababu kwa wewe unaweza ukachukua hiyo the third time uka install, ukafanya kila kitu na ukarudisha hela yako kwa sababu business yako inaendelea. Kuliko kuanza tena kukopeshana kwenda tena benki ambapo unarudishwa tena wewe ni mkulima. I don't have that time kwa kweli.
Naonekana uko peace ulivyoongelea. You was very sensitive.
I don't have that. Yani now sasa hivi ni you have an idea, you execute it. Umeshapata kabisa the supporters, unajua kwamba hapa nikiweza na investors, angel investors. Na kitu kingine kama ni ushauri kama mkulima bora na mwenye kampuni, bora uende kwa angel investors ambao mtu ana believe your passion and your vision. Lakini ukishaingia kwenye VC zile za kupitch na nini na you are farmer, changamoto.
Changamoto.
Hiyo ni changamoto nyingine.
Umeongelea kuhusu VCs hapo, sio? Umeshawahi kujaribu kupitch na idea yako kwa ma venture capitalist?
Oh yes, nimeshawa. Nadhani nina apply kama 20 applications katika nani website tofauti tofauti.
Okay. Tofauti tofauti.
Yes. So mwaka jana nilishinda inaitwa Go Getters.
Okay, hongera.
Asante, Go Getters Impact Award. Lakini behind hiyo ni behind struggle zote ni kwamba hiyo katika mentoring program ulikuwa unapewa, kuna zile website, kuna hizi nani fursa zipo. Kwa hiyo kama wewe you are in agribusiness you can try. Kwa hiyo nilishakuwa rejected mara nyingi. And then last year ndo nikaingia final. Imagine applications zilikuwa hey, 1,000 na ni nchi ya Afrika.
Wow. Tofauti tofauti.
Yes.
Hongera sana.
So it was my first time pitching and it was very hot. Yani nikikwambia, I think so haya yote inabidi kama ni kwenye business inabidi tufundishwe kwa sababu you never see this in the classes.
Kupitch na idea. Obviously.
Ufundishwi.
Biashara hufundishwi darasani.
Ufundishwi darasani. Kwa hiyo program pia ilikuwa inatufundisha the reality on how to compete at the global stage. Maana ilikuwa ni global stage. Nchi zaidi ya 54 zilikuwa pale. So nilishinda kwenye category ya Impact Award winner.
Okay.
Yeah, so behind that ni ile tu World Vegetable Center, one agribusiness hub ambao inawachukua vijana waweze kuventure katika mambo ya kilimo. Ndo ipo nadhani Arusha peke yake.
Okay.
Yeah, thanks to that niliweza kufika hadi hapo.
Wow, hongera sana.
Yeah, opportunities ambazo you see, yani tunabuild like a bubble kwamba sisi tunafikia hapo.
Uko limited hapa.
Yeah, but them yani walifungua milango hivyo. It's up to you kama kijana kuweza.
Kwenda huku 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 na kule.
Yeah, yes. Thank you.
Na faida gani ulipata from that?
Well, exposure ni exposure kubwa sana.
Yeah.
Nilikuwa nafanywa interview talking ITV, TBC,
Okay.
BBC.
Yeah, I saw that interview.
Yes, BBC wameshanitafuta, nikafanya nao interview, exposure pia nikapata na hiyo contract ya mwaka huu, watu kufahamu.
Yeah. Okay.
Naona kwa sababu pia nilikuwa natumia social media.
Yeah.
Yeah, mi social media pages ndo zimenisaidia pia hata kukua na kupata followers na kujua kwamba kuna kilimo there's something na watu wengi kufahamu kwamba kitu fulani kinaweza kikafanyika. Na mwingine wamekuwa wananiona from the journey that I started because na running back hiyo page ilikuwa gani? Ni page yangu ya Kaisiki Beauty, my first business.
Yeah. For your makeup artist.
Yes.
Yeah.
So kuna watu followers nilikuwa nao mpaka nikacheza wakasema umekuwa mtu nilikuwa nakufollow ukiwa kwenye pages ya Kaisiki. So they're really proud.
Yeah.
Hata my mom is very proud of me, my family wanasema, "Oh, you're doing very well." So ile exposure nadhani na kumeet, unajua kuna standards za global stage. I've met Nigerians wanavo compete, wanatuonaga sisi Tanzanians kwamba tuko ni wapole sana, but then yo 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 yo, yo.
Kweli. For sure.
Hatujaongelea pale majirani zetu wanaitwa Kenyans. Yani those people, they are in A games.
Yeah, even Kenyans pia, yeah.
Yani kwa kweli mimi mpaka kushinda hiyo Impact Award, kwa kweli it was like
Struggle.
Yeah, I think hatupati platform za kutufundisha jinsi ya kuwa confident, kujielezea na kuelezea vitu ambavyo tunavyo inside us.
Yeah. That part, yes, that part, yes, yeah.
Hongera sana.
Asante. So I think it has been a journey ya lessons. Na mimi pia nimekuwa rejected sana sana. This year nimekuwa rejected more sana.
Sana. I mean, usikate tamaa. That's how it goes.
I'm here, yani perseverance, yani ile ni kuendelea, unajua labda umefanya hivi na hivi, na pia kushow up.
Yeah.
Natumia social media platform. Na pia niliweza kujiinvest. Kwa hiyo nina team ambayo iko nyuma yangu kwenye branding, kama hapa ni branding manager ambapo ananiongoza page.
Yeah.
Kwa sababu at that time also how to brand yourself. Sababu I'm a brand sasa hivi, a farmer.
Kweli kabisa.
Kwa when you call yourself as a farmer, unakuaje? How do you talk? How do you dress? What do you show people? Kwa binti mdogo ambaye anaona kama kilimo is like not for me, but unajua anaweza akatap in akasema, bwana, mimi naweza nikawa agri influencer, ninawatolea tu information jinsi gani ya transport mpaka unapata nyanya.
Yeah.
How does it look like?
Supply chain yote.
Yes, kwa hiyo it's not like unatakiwa uanze na hela kubwa sana. No, the power of social media. Unaweza ukasafiri nchi zote without a visa in just social media. Mimi sasa hivi nina followers from Nigeria.
Yeah.
Nina mentor mtu Nigeria. Imagine.
Okay. Yeah.
I have somebody in Congo. Like just social media.
Social media.
Sijaweza kusafiri, but nina mtu ambaye Nigeria na mentor, nina mtu ambaye ni Comoros, Congo, wapi, watu kutoka kwenye Netherlands. Yani ni nchi tofauti tofauti.
Network yako inapanuka.
The power of social media. So investment pia wewe mwenyewe. How do you want to portray yourself as a woman? First of all, as a farmer, that's coming. Na wewe brand yako unaisimamiaje? Kwa hiyo mimi nadhani nilipokaa with the team ya Arusha branding ni kwamba bwana, I wanted to see a version of a Gen Z farmer ambaye safari yake inaanzaje. Sababu mimi nilisema I was a makeup artist na nimemaliza chuo kikuu cha SUA. Mimi na makeup ilikuwa ni bumper to bumper. I was a makeup artist, ninakuja kwenye graduation, I had all the gigs I wanted. But then in Arusha, survival na kila kitu, the story cool. So nikaona ni change some of, kwa sababu I'm a biotechnologist as a professional. Let me see if I can get some money ni uweze ka invest kwenye business.
Ndio huko.
Then I fall in love moja kwa moja.
With agriculture.
Yes, so yeah.
Okay. Hapo kwenye social media. Umemanage vipi kupata hiyo access ya kupata kama watu wa Nigeria, Congo na vitu kama hivyo, na how has it helped you kufikia ulipofikia hapa sasa hivi?
Actually, investment ya kwanza ya social media ni kwamba I'm not, yani mimi kama nina team kabisa.
Okay.
Yani kuna wale ambao professional wanaofanya social media.
Okay.
So nina mtu anaitwa Donny Branding. Yeye ndo mentor wangu kwenye social media, yeye ndo anasimamia. Kwa hiyo ni wana kampuni kabisa ambapo wanakusaidia. So I have a website.
Okay.
Yeah, and kwenye social media post ni lazima uwe consistent, yani una consistent ya kushow up. Kila siku ni unampa hope. Hata kama utapata one like, lakini somebody anakuona bwana, nimeona hichi kitu fulani. So ilikuwa ni consistent ya kupost. I was not yani social media content creator.
So hayakuwa mambo yako.
Yani no, lakini from the mentor ambaye ndo Donny Branding anasema you have, una madini, but you have to show people kwamba this thing kama unataka kuwa na impact kubwa kwenye ya jamii yako, especially Gen Z.
Jamii.
So that's the story we started. So from taking from the makeup artist page to a farmer.
Ah. Okay. Ako basically ulikutana naye ulivyokuwa bado page yako ilikuwa ni ya makeup artist.
Yes.
Aha, kwa hiyo ndo safari nzima ameisimamia.
Safari nzima from the ads to run. How do you storytelling?
Ah.
Like in Instagram, it's like info education and info education.
Yeah. Yeah.
It has to be not info education, info entertainment.
Entertainment.
Yeah. It has to be entertainment, but you bring out the message.
Kuna madini yanatokea pia, yeah.
Yeah. So ile kufahamu ads unarun vipi, posters unapanga vipi, Jumatatu, Jumanne, kuna trend gani uende nayo, lakini which is bado unabaki kwenye ground yako ya.
Ina align na brand yake.
So most of them unaona kama ni kama like entertainment, lakini unaweka kwamba The opportunity.
Yeah.
So from that BBC wakanijua, na pia na network niliyopata from last year, Go Getters, yeah, wanakuconnect na the global stage. Hao watu wa BBC from London wanakutafuta, wanafanya interview popote ulipo, wana showcase na kila kitu, unaalikwa kwenye kuwa panelist kwenye hizi mikutano mikubwa ya chakula. Yeah, actually nilionyesha kwamba napanda ndege. So mmoja akamwambia branding manager kwamba bwana, nimeona mkulima amepanda ndege. You see, sasa unaona hiyo kitu kwamba the perspective of a farmer. So like I show there's that life of a farmer, not kwa sababu sipendi sana kuwa like there's my personal life, but there's a life of a farmer.
You have a personal life and
Anaishi vipi? Kwa hiyo a farmer also can be a panelist. Anaweza akaongea, anaweza akapitch, anavaa vizuri, sio shagala bagala kama inavyoonekana, yeah, na anapanda ndege. So that part ilikuwa okay. So yeah, so hiyo ya Nigeria ndo nikapata kama mentors na mentor mtu wa Nigeria, yani anakwambia ninafanya nini kwenye application, nimefanya hivi na hivi na hivi. Kuna opportunities nyingi sana. Kwa hiyo unamwambia bwana, kuna hizi application unaweza uka-apply, ninafanya vipi, unamguide tu kama hivyo basi. Yeah.
Okay, so kama ulivyosema, safari yako ya social media imekuwa advantageous kutokana na team yako. But we all know kwamba team ni expensive.
Yeah.
How did you manage kuhakikisha unaweza ukazi manage hizo cost na vitu kama hivi?
Ni kama unaanza small investment. Actually sikuanza as a huge one. Sababu before nilikuwa nina lights, kitu kama hicho, lakini sikuwa sina tools zingine ambazo, kwa sababu sasa hivi my main stage ni shambani, mashamba mengine, au nakuwa na kama na travel I'm taking up. Kwa hiyo kwa yule team ambayo nilikutana nayo ni kwamba ilianza kwanza rafiki. Nilimkutia kwenye mambo ya, tulikuwa kwenye CEO platform, kwa hiyo akajitambulisha kwamba ni social media manager, anafanya hivi na hivi na hivi na ushauri. So from there nikaanza kujifunza. Na mimi pia ni kama one of the investment ya kuweza, kwa mfano wenyewe wanafanya services like website designing, ni shingapi, wana package yao kabisa. So sikuweza kuanza like yo nataka 500,000 hii hapa na timu ya hapana. Mimi mwenyewe nilijifunza kuanzia kwa editing na video na pamoja na ushauri wao na services zao ambazo is not costly, kwa sababu kama vifaa they are very affordable. Lakini unaanza kidogo kidogo, sio kikubwa. Alafu kama ni team ni kwamba ni unaomba kama ni services, wanakwambia kwa bei zao ambazo wanaweza kukusaidia kama ni startup, maana wana package startup, bwana mimi ni startup nafanya moja mbili tatu, nahitaji labda like consultation on what to start my journey, ndio hivyo. Yeah, so it's not like kama ni kubwa unataka uweke mamilioni, hapana, hapana.
Unaanza kidogo kidogo.
Yeah.
Okay. Kwa kijana ambaye anaamini kilimo ni last resort, kwamba bana nimeshahangaika, acha nirudi shambani, kwa sababu hiyo ndo perspective iliyokuwepo. Ukiona mtu mjini anahangaika, unaona, "Ah, acha nirudi shambani," kwamba inaonekana hamna hela kiasi kile. Una nini cha kumwelezea?
Hiyo hayo ndo makosa ya kwanza ambayo unafanya, kama kusema ni last resort. Imagine ukiwa unasema daktari ni last resort. Do you get it?
I make sense, yeah.
Yeah, you have to change kwamba yani farming, kama unaenda kufanya farming ni kama yani it's professional work. You have to put everything emotionally, akili, uwekezaji, yani kufahamu. Kwa sababu ingekuwa kazi zingine kama hivyo, kwa mfano engineer, tungeweza sema yani, ah, nimechoka, nimetafuta naenda kuwa engineer.
Usingeweza kufanikiwa
Usingeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni mindset changing kwanza kwamba this is a professional work. Yani ni kama unavyoamka asubuhi kwenda ofisini, na sisi sasa ofisi yako ni shamba.
shambani.
Unavyofanya huku ndio unatakiwa ufanye hivyo. Yani hivyo ndo inafanya wengi ambao wamewekeza kwenye kilimo kuwa matajiri. Kwa mfano nasema Mo naye analima.
Kilimo mkulima.
Unadhani yeye anachukulia ukulima kwamba like it's a laissez faire, kwamba ah, bwana leo mimi silimi, kesho. He's very serious. Ndio maana anapata mafanikio.
Mafanikio.
And ameshajua line yake ya kulima kwamba mimi nita venture kwenye mazao haya tu. Lije jua, lije mimi nitafanya. Kwa hiyo ni mtu ameshafanya market research, kashagundua wapi gap ipo kubwa, na yeye tu ndo anafanya hivyo.
So ukisema last resort, usiingie kwenye kilimo, nenda kitu kingine kabisa.
Thank you for coming through, Koku.
Thank you.
And hopefully tutaingia kwenye kilimo.
Yes, karibu, nitakuwa nawasubiri.